Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, tarehe ya 15 mwezi wa 12 mwaka 2017. Tafakari yetu imechukuliwa toka katika Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 16 mpaka ya 15. Neno la Mungu linasema, lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohane alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi yake. Neno la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo anaeleza masikitiko yake kwa watu ambao hawakuupokea ujumbe wake. Anauliza, lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Masikitiko hayo ya Yesu yana msingi huu. Yohane Mbatizaji, mtangulizi wake, alikuja. Aliishi jangwani, hivyo alijitenga na watu. Watu walimdharau wakisema kwamba ana pepo. Kwa upande mwingine, Yesu alikuja akajichanganya na watu wa aina zote, akishirikiana nao katika matukio yote ya furaha na ya uchungu. Watu walimdharau wakisema kwamba Yesu ni mlevi, Yesu ni mlafi, Yesu ni rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Watu hao walimweleza Yohane Mbatizaji kama mwenda wazimu na Yesu mwenye maadili mabaya, kwa sababu alishirikiana na watu wenye dhambi. Lakini Yohane Mbatizaji, kwa mujibu wa utumishi wake, aliigusa mioyo ya watu na alidhamiria kuwarudisha watu kwa Mungu ambaye walikosa kuisikia sauti yake kwa karne nyingi. Ikumbukwe kuwa zilipita takriban karne 3 au 4 watu wa Mungu walipokosa sauti ya kinabii na hivyo hawakuisikia sauti ya Mwenyezi Mungu mpaka nabii huyu wa mwisho Yohane Mbatizaji wa Agano la Kale alipojitokeza. Watu hao walimdharau Yesu kwa kujichanganya na watu, lakini hawakutambua kwamba katika yeye kulikuwa na uzima utokao kwa Mwenyezi Mungu na nguvu mpya na maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu, na kwa njia yake mlango wa kumwendea Mwenyezi Mungu ulifunguliwa. Ukweli ni kwamba kama watu hawapo tayari Kupokea ukweli, watatafuta sababu au kisingizio chochote kile cha kukataa ukweli wanaoambiwa. Wapendwa taifa la Mungu, sisi tusitafute sababu au kisingizio chochote cha kumkataa Yesu. Tumshukuru kwa ujumbe wake wa wokovu aliyotuletea na tumpokee mtu yeyote anayetusaidia katika safari yetu ya kumwendea Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.